Bwana Yesu asifiwe mtazamaji. Nikukaribishe tena katika chaneli yetu ya YouTube Chumba cha Siri. Tupo tena ndani ya chumba cha siri. Tuna mada nzuri leo, bado inaendelea inatuhusu wanandoa wote. Nikukaribishe uwe pamoja nasi mwanzo mwisho. Mwishoni pale kutakuwa kuna maombi mazuri. Usipende kuishia njiani. Lakini pia tumkaribishe Roho Mtakatifu, maana ndio mwalimu wetu, kiongozi wetu. Tuombe mtumishi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana sana Mungu. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya uzima tulionao. Asante kwa ajili ya kibali hiki Mungu uliotupa tena kuwepo ndani ya chumba cha siri. Ninakushukuru sana kwa ajili ya mtazamaji. Asante kwa sababu Mungu umemweka tayari kwa ajili ya kusikia neno lako. Asante kwa sababu najua Mungu kupitia mafundisho haya ambayo anaenda kutufundisha, tunaamini ndoa zetu zinaenda kupona. Tunaamini tunaenda kusimama vizuri katika nafasi zetu za ndoa. Karibu Roho Mtakatifu, ukawe mwalimu wetu, ukawe kiongozi wetu, tusaidie. Lakini Bwana Yesu Kristo, usituache, utufungue masikio tusikie tunavyoenda kuambiwa. Utufungue Yesu Kristo ufahamu, tuelewe pia Bwana Yesu. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba tukiamini. Amen.
Amen.
Amina. Karibu sana mtumishi.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asante kwa maombi mazuri.
Amina.
Mungu akubariki.
Ngoja nikae vizuri nikutazame vizuri.
Wewe umeanza ukorofi. Umeanza ukorofi wako.
Najua umeandaa nyundo
Ya. Unajua Irene, kwa nini?
ya kutuchapa wanandoa.
Of course hatuchapani,
Ila ukweli tunaelezana.
ya ukweli tunaelezana kwa nini tunakaa humu sana. Unajua ndoa ni msingi wa mambo yote.
Kabisa.
Ndoa ni msingi wa. Kwa hiyo lazima tufike mahali tuendelee kutafuta vitu gani vya kutufanya tukae sawa ili ndoa
Mtazamaji ili aweze kukuelewa vizuri, umesema msingi, yani ndoa ni msingi Mambo yote.
wa mambo yote.
Mambo kama yapi?
Yote ya ulimwengu unaouona. Hakuna kitu kinachofanyika chini ya jua hili.
Labda kwa kifupi hapo naweza kujazilizia kidogo hapo. Ni msingi wa kwako kwenye eneo la afya, ni msingi wa kwako katika eneo la uzao, msingi wa kwako katika eneo la uchumi, msingi wa kwako katika eneo la amani. Hivi vyote vikikosekana, sidhani kama kuna ndoa pale.
Hakuna. Hakuna.
Kunakuwa kuna vurugu ya ajabu.
Ya. Ndio maana tunajikuta tunarudi humu, tunaondoka lakini tunarudi. Na ndoa inapokaa vizuri Irene, kila eneo kule litaenda sawa.
Amina.
Kila eneo litaenda sawa.
Amani inakuwepo, yani kuko vizuri kabisa.
Kwa hiyo lazima
furaha inakuwepo hadi kwa watoto. Lakini ndoa isipokuwa vizuri hata furaha watoto inapotea.
hauwezi kuiona, hauwezi kuiona. Nyumba inakuwa vurugu, hakuna utulivu, hakuna yani ovyo ovyo, kitu ambacho si chema. Ndio maana tuna
Sasa samahani mtumishi. Ndio naweza kawa na maswali mengi kwako kuliko hata. Kuna huyu tayari akishavuruga msingi wake wa ndoa. Kumekuwa kuna vurugu ya ajabu, watoto hawaelewani nini, yani kumekuwa yani hakuna maelewano vizuri. Yani huyo mtu asaidiweje au huyu mwanandoa asaidiweje? Kwa sababu anayeharibu ndoa ni mwanandoa mwenyewe.
Yes, hilo ni sahihi. Hilo ni sahihi. Unajua tuna neno tunaliongea, ni vipindi vingi tu vimepita. Mtu ujitafute. Yaani kujitafuta ni kujisearch, kujua. Unajua Irene, unapofanya kitu lazima hukumu uisikie Ndani ya moyo.
ndani ya moyo. Unaweza kusema nakifanya lakini sio sahihi.
Sio sahihi. Kwa hiyo jitafute, ujue umekosea wewe, amekosea yule.
Unaweza kuwa umemjibu mtu vibaya, moyoni mwako una hakika sasa nimemjibu vibaya huyu.
Unasikia
Na jibu hili litaleta Shida kubwa sana.
Hajapendezwa. shida.
Lakini kurekebisha hataki.
Sasa swali lako ulisemaje pale mwisho? Ulisema huyu mtu Tumfanyeje?
tumfanyeje? Yaani huyu mwanandoa tumsaidieje?
Ambaye amevuruga, amefanyaje, ameleta shida.
Tayari anajua kabisa msingi wake ameuvuruga.
Yaani huyu mwanandoa asiishie yeye mwenyewe kuona amevuruga na akaona ndo ameishia hapo. Afanye matengenezo.
Arudi atengeneze.
Arudi atengeneze. Arudi afanye nini? Kwa sababu Mwingereza anasema one mistake one goal.
Atengeneze.
Ina maana usipotengeneza umeharibu mazima.
Kabisa. Yaani unajua ni kama vile nguo.
Kulikuwa na
Yaani huwa tuchukulie katika hali ya mwili, yaani mfano. Yaani una nguo yako safi. Hata kama labda ndio ilikuwa ni harusi. Yaani umeiandaa, sio utaivaa chafu?
No.
Aya, umeshaivaa.
Umeichafua. Sasa ndio kuifua.
Ndiyo.
Ndivyo ilivyo katika ulimwengu, tunatakiwa tutunze pia ndoa zetu zilivyo.
Kwa staili hiyo.
Yaani nguo yako unaipenda usikubali kachafuka.
Kila wakati iendelee kuwa.
Usikubali pia ukaivuruga vuruga, iweke vizuri. Ndivyo ilivyo hata sisi ndoa zetu tuzitunze. Na ndoa kutunza au kutunza ndoa yako ni jukumu lako wewe mwanandoa.
Hakuna anayeweza kutoka nje.
Si jukumu la mtu mmoja kwenye ndoa. Tuko hawa.
Ni nyinyi wenyewe.
Tukafanyika mwili huu Kwa hiyo sasa anatakiwa kila mmoja kumbe atakuwa fanyaje?
mmoja. Awe na bidii kuhakikisha ndoa iko vizuri. Ina maana baba ukiwa na bidii kuhakikisha ndoa inakaa vizuri, mama ukawa na bidii kuhakikisha ndoa inakaa vizuri, mtajikuta yani mko kwenye mtembeo ambao ni mzuri. Asubuhi, mchana, jioni, mpaka watu wanajiuliza hawa watu vipi? Kwa nini kila mmoja ana juhudi binafsi? Sasa somo la leo Irene lina kichwa kinasema njia za kusuluhisha malalamiko yanayotokea kwa wanandoa.
Haya, tumejikuta tunaanza kudadavua malalamiko sasa.
Umeona eh?
Kumbe somo lenyewe na yale linalenga maneno yale yale.
Sasa usipokuwa na juhudi binafsi, baba au mama, utajikuta kila mmoja analalamikia mwenzake, kitu ambacho sio kizuri.
Hapo anajiona yeye yuko sahihi. Kumbe wewe hauko sahihi. Kila mmoja na makosa yake. Alafu hakuna mwanadamu ambaye amekamilika hata siku moja. Kwa hiyo sasa tufanye nini hapo wanandoa ili ndoa zetu zisiwe na,
Yaani kila mmoja ugundue wapi umekosea.
Ulisema kwamba ujisachi mwenyewe.
Ujisachi, ujitafute, ugundue. Pale ambapo unasema baba fulani kwa nini hujafanya hiki? Wewe ilikuwaje hujafanyaje, hujaanza kukifanya? Au kwa nini umenikosea hivi? Ilikuwaje mpaka baba fulani kafanya hilo kosa ambalo wewe unaliona? Inawezekana yeye kafanya hajui kama ni kosa, lakini wewe tayari umeliona ni kosa. Unaona? Kwa hiyo kila mmoja ajitafute, ajue. Irene, unapofanya lisilo, unajua.
Na kabisa moyo unakwambia.
Unajua.
Nafsi itakwambia.
Sasa leo tunaondoka kwenye kujua, tunatengeneza kiburi. Leo kiburi ndo kimejaa. Atajijua mwenyewe, asinisumbue, mimi nishafanya, mimi si ndo hivyo, nishafanya, nishaamua. Ndio maisha ambayo tuko nayo leo. Ndio maana leo malalamiko kwenye ndoa yamekuwa mengi. Na leo malalamiko yanakujaje? Tumebaki baba fulani anafanya hivi, umesahau kwamba hata mimi mama fulani naweza nikalifanya hiyo au nimelifanya.
Yaani unakuta mtu anajitoa.
Yes.
Anajiona yeye amejisabia haki.
Yuko right. Kwa hiyo kesi imebaki kule. Kwa hiyo ni unakuta ni malalamiko, ni malalamiko, ni malalamiko, kitu ambacho sio kizuri. Mungu atusaidie.
Amina kwa kweli Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Andiko letu la ufunguzi linatoka Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi 24.
Karibu. Hadi 24.
Iweni Tusiache kulitenda neno Irene.
Watendaji wa neno. Kabisa.
Haya malalamiko ambayo tunakutana nayo, kama tutalitenda neno yanaweza yasiwepo. Lakini tusipolitenda haya malalamiko tutaendelea kuwa nayo.
Kabisa.
Sasa tutajikuta hatuna ndoa yenye furaha. Na hakuna kitu kibaya Irene kama ndoa inapokosa furaha.
Ni mbaya sana.
Yaani mnakuwepo tu mnabaki kuwa mazoea, yani hakuna raha.
Wapo wanandoa ambao wamekosa raha bado wanaitwa ni wanandoa kwa sababu ndio wameshaifunga madhabahuni, wameweka kiapo, lakini ukiangalia katika hali ya maisha, katika hali ya mwili unaweza kujikuta huioni hiyo ndoa. Kwa sababu huyu mwanamke unakuta amemtupa mume wake kabisa, hamhudumii kwa chochote kile. Sasa unaweza kufikiria ni ndoa kweli?
Ni yani kwa Mungu ni ndoa, lakini kwa wao wameshaiona kwamba vile sio ndoa. Kwa sababu ndoa ambayo Mungu unajua tunapokuwa tunafunga ndoa pale huwa tunajiona tuko wenyewe, lakini Mungu anakuwepo pale. Mungu anakuwepo kuhakikisha.
Sasa unaweza yani huyu ambaye na unakuta alochukua uamuzi labda ni kukaa pembeni, ama amechukua uamuzi kumwambia wewe kaa pembeni. Huyu mtu anajihesabia haki, anajiona yeye ndio yuko sahihi au vipi pale?
Na dunia ya leo Irene, watu hatuko tayari kujiona tumekosea. Kila wakati tunanyosha mikono kwamba kakosea, mume wangu kakosea, mume wangu kakosea, mume wangu kakosea.
Unamchafua, unamchafua
Yaani wewe hujawahi kukosea. Mara nyingi Irene, hata umekutana na kesi ngapi?
Nyingi sana.
Si una reference. Kwa hiyo hatutaki kujiona tumekosea. Ni kila wakati mikono inaenda kule, kakosea, alinifanya hiki. Unasahau kumbe na wewe kuna eneo tu baba amevumilia kwa sababu ana hiyo neema, ila umemkosea, umefanya kisicho.
Haya, hata wa baba pia wanakosea.
Ndio. Sio kama wakosei.
Lakini si nisemeje pale? Yaani mtu anajua sasa nimekosea. Ni wachache sana ambao wanachukua hatua kurekebisha ama kurudi kutengeneza. Lakini ni wengi hawataki, hata kama anajua nimekosea hataki kutengeneza.
Hicho ni kiburi. Hicho ni kiburi Irene. Na kiburi hakinaga mshahara Hakinaga faida, hakinaga kitu chochote kinachoweza kukuzalishia.
Bali tu kina hasara.
Kina hasara, ni kiburi.
Alafu pia hasara imeambatana na mauti pia pale.
Kama umekosea, ndio maana yake,
Kwa sababu kama unaendelea kusimamisha kiburi na maneno yako mabaya magumu ndani ya huyo mwanamke, anajua kabisa huyu nilimkosea na anajua kabisa nimemuumiza, lakini hutaki kurudi nyuma ukaondoa hata yale maumivu yake, kwa sababu naamini basi bado ana nguvu kubwa kuendelea kufanyaje, kuzaishi, kurudi nyuma kumsaidia mke wake kuondoa ile maumivu, ila tu ni kiburi kama ulivyosema, hataki kurudi nyuma kufuta ile maumivu ndani ya mke.
na unajua kabisa umemkosea. Alafu ya na ni roho za kishetani ndani ya maisha ya watu.
Ajiulize swali, anaweza kuuliza swali, huyu naye ni mwanadamu. Yaani hawezi kujiuliza huyu ataishi naye maumivu mpaka lini?
Hebu sikiliza Irene, kitu kidogo tu. Hebu lile, unajua Waswahili wanasema usimtendee mwenzako usilotaka kutendewa.
Kabisa.
Hebu fanya kile kitu ulichomfanyia mke wako akufanyie wewe, utaichukuaje? Unajua wakati mwingine tugeuze mkono. Kama ni hivi, hebu ugeuze ukae hivi, ujiulize, nitalichukua, nitaweza kulibeba, nitalimudu eh? Unajua tusichukue kwamba kitu kwa vile kimeenda kwa Irene basi kiende. Wanasema mzigo mzito umpe nani? Kuna neno Waswahili wanalisema mzigo mzito sijui wa mtu gani.
Sijui.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Irene, ndoa si mpango rahisi kama tunavyowaza. Si mpango rahisi. Ndoa ni kitu chema, lakini ni kitu ambacho kinahitaji neema kubwa ya Mungu ikae kwenye maisha ya watu wake ili tuweze kuenenda na hilo jambo.
Kuna huyu anakuta ni mbishi ama ni mjeuri au anaona kwamba yuko huru kufanya chochote kile anavyojisikia ndani ya moyo wake au ndani ya maisha yake yeye. Kwamba hichi kifungo ambacho hichi kiapo ambacho ameapa madhabahuni kwamba si kifungo kwake ama si sababu kumzuia yeye kufanya mambo yake. Kwa hiyo wapo wanaume wengi leo ambao unakuta yuko kwenye ndoa na bado yuko nje ya ndoa na bado anajiachia kuzaa kama kawaida, na akishazaa hao watoto au huyo mtoto bado atamrudisha kwenye nini?
Familia.
Kwenye familia ya kwake. Na unaweza kujikuta labda alikosea ama labda aliteleza kwamba yameishia, bado atarudia tena. Lakini mtu kama huyo vipi?
Yani Irene,
Inahitaji neema ya Mungu.
neema ya Mungu
Inahitaji yani ndani yake arudi pia kujipekua kama ulivyokuwa umesema pale mwanzo, yani ajitafute.
na vitu vingine Irene, nikwambie, sijui niseme, ngoja nikwambie. Turudi kwenye kujitafuta. Turudi kwenye kujitafuta. Limetokea hilo, ni ajali imetokea. Mimi naziitaga ajali. Imetokea, baba kachochola. Fika mahali, ona namna ya kukata hiyo connection kwa hekima ya kimungu. Ona namna ya kukata hiyo connection.
Lakini na wewe mwanamke uko ni kweli uwe na hekima ya kimungu. Kama huna Mungu ndani yako vinatokea nini?
Hapo ndo imekula kwako, watoto wa mjini wanasema. Imekula kwako. Imekutafuna.
Kuna huyu mwanamke na nasema vile kwa sababu nakutana na vitu vikubwa na vizito humo ndani.
Yeah.
Yaani nikiwa naombea wanawake wako kwenye ndoa, maumivu yanayokuja naye si maumivu ya kitoto.
Makubwa.
Inahitaji neema, hata wewe maneno utakayompa yamponye kweli. Yaani akikueleza unajiuliza sana anzia wapi hapa.
Mimi siku moja nilishawahi kusema neno, naomba nilirudie.
Amen.
Mbona yani hapa tuko kwenye utangulizi, hata somo le Yesu tusaidie. Ngoja nikwambie. Alikuja mama mmoja nyumbani kwangu, ni binti, analia. Ana maumivu makali, anaongea habari mume wake jinsi alivyomuumiza. Niliongea maneno yote nikamaliza. Yote Irene, sina hata moja nilobaki nalo. Nikamwambia Mungu, hapa nimemaliza kila kitu, sina neno.
Sina la kuongeza. Bado mzigo umejaa.
Yule binti ni analia na ni mweupe kama wewe. Sasa amekuwa mpaka mwekundu. Alikuja nyumbani kama sikosei ilikuwa saa 9 au 10. Mimi nimemaliza na sina cha kuongeza. Mimi Irene nikishamaliza kuongea huwa sinaga swaga nyingine. Na nyamaza kimya. Pale pale nilipotulia, nikimwambia Mungu nishamaliza, simu ikapigwa. Simu ilipopigwa
Ya kwake ya kwake.
ya kwangu, mtu ananipigia simu ananipa shtaka la usiku. Ilikuwa saa 9 10, 9:10 jioni, ananipa shtaka la jana usiku kwenye ndoa yake.
Kwenye ndoa yake sasa.
Ananiambia dada, nikaitika be. Akasema unaweza kuamini mimi nimelala nje. Nikamuuliza kwa nini? Mimi sishtukagi, mimi hata uniambie neno gumu la namna gani huwa sina roho ya kushtuka. Nikamuuliza ehe, kwa nini?
Akasema dada, mbona unajibu kama vile? Nikamwambia
hujasikia kutikiswa moyo.
Sasa simu yangu ilikuwa na
sababu umetoka kusikiliza lilivyo gumu hapa, sasa linakuja nataka kufanana kama hiyo.
Anasema nimelala nje. Nikamwambia kwa nini umelala nje? Anasema sijapikia mbwa chakula, kwa hiyo nimelazwa nje. Nikamwambia
mbwa kwake hapo.
Nikamwambia sasa hilo nalo unaliona gumu. Sasa dada unasemaje? Nikamwambia Yaani ina maana katika miaka yote ambayo umeishi na huyo baba, hilo ndo umeliona gumu kuliko yote.
Sasa kama yani uone hapo baba wanapokoga kwamba wana roho ya uonevu, kwamba ukiangalia kazi ya mbwa sinahusu wanaume. Kwani yeye baba kwani asishughulikie mbwa wake wakala?
Ndo nyumba hizi, ndo maana hili tumeambiwa tuvumiliane.
Kwa maana wewe hapo umefanywa mke na umefanywa pia usijeli.
Tuvumiliane.
Kwa kuna kazi ambazo sijaenda mwenziko utapata tabu hapo.
Sasa huyu binti aliyokuwa jirani.
Sasa alisahau, nataka kujua hapo, mimi bado sijamaliza hapa na wewe. Alisahau kupikia huyo mbwa, alifanyaje?
Mimi sijui ilikuwaje. Inawezekana, unajua wakati mwingine baba wanapotoka anaweza akaja na chakula cha mbwa. Sasa inawezekana baba hakupata akaja nacho, na huku mama akawa akufanya nini? Hakupika. Sikutaka kuuliza mengi. Mimi nilichomuuliza, ili ndo umeliona kubwa miaka yote ambayo mmeishi. Akasema, dada mbona kama unanijibu kienyeji fulani? Nikamwambia
Enda kwa mpe moyo ujasiri. Alafu hizo issue ya kulala nje wanawake ziko nyingi sana.
Of course
Unakuta mtu anafukuzwa. Yaani wewe mbaba kweli ni mke wako, umempenda, ni mke wa watoto wako, alafu unamfukuza nje usiku unamfungia mlango, hujui anaenda kulala wapi. Hivi ni kweli?
Yule dada
Yaani ni roho ya unyama na roho ya ukatili ambayo iko ndani huyo mtu.
Irene, yani Mungu atuhurumie.
Kwa sababu hii imenikumbusha na kuna baba mmoja huko nje ya mkoa huko, na alivyokuwa ananihadithia ni mtu ambaye alikuwa anamjua. Na yeye ndo alikuwa ni mpenzi wake na yule baba. Ndio aliyosababisha mgogoro kwenye ile ndoa. Kwa hiyo yule baba alifikia mahali anamdharau mke wake kiasi kwamba anapeleka sasa wanawake wa nje nyumbani. Kwa hiyo sasa hamtaki. Kwa hiyo alivyoenda siku ya kaenda mmoja kaenda akamwambia, unavyomuona huyu, huyu ndo mke wangu, wewe hapo si mke wangu. Sasa watoto wale wakamriwa kusafisha chumba, wakamriwa kupasha maji kumpashia mama mdogo, wakamriwa kuandalia.
Mama yuko wapi mke?
Yupo. Sasa kikamuuma.
Yes, lazima.
Akasikia kuumia moyo sana. Lakini wifi yake alikuwepo. Kwa wifi mtu akamriwa kupika chakula kumpikia wifi mdogo. Lakini baadaye yule baba nasikia akawaza akasema hivi, unaweza kujikuta lao ni moja na huyu na wifi yake, kwa hiyo
Okay, akamgomea mdogo wake kupika chakula cha si kizuri.
usije kala chakula ambacho Sio kizuri. Anatoka kwenda kumtafutia chakula kizuri sasa. Huyu mwanamke huyu mkubwa sasa. Mke mdogo huyo si ndio tuseme ndo mke mdogo tayari.
Ya, ni mdogo
Umeachwa hapo. Mume ametoka kwa ajili ya kwenda kutafuta chakula kizuri. Usile chakula cha humo ndani kisije ukawekewa nini sumu.
Sumu.
Mama akasikia huzuni.
Maumivu.
Akasema ni kweli huyu binti ndo anayefanya anateseka siku zote. Leo amekuja na kuingizwa ndani na ameambiwa asisubutu kuingia kwenye kile chumba cha kwake. Kwa hiyo mke ndo huyu. Kwa hiyo chumba kile cha kwake ndo cha.
Hebu nikuulize, ina maana yule dada chokora yule kaingia kwenye chumba cha
aingie kwenye chumba cha yule baba na mke wake. Huyu mke ameambiwa asisubutu kuingia huko.
yuko chumba cha
Aende kwenye vyumba vya nje vya watoto. Sasa alivyotoka yule baba, yule mke akaenda kachukua kisu.
Jikoni.
Akasema chochote kitakacho, yani vyovyote vile, nife mimi yufe mwanamke, lakini siwezi kuvumilia hiki ambacho nakiona katika macho yangu hapa.
Liwalo na liwe. hii kitu
Kwa hiyo mtoto wake mkubwa anasikia, alikuwa anamwangalia mama yake alivyokuja. Akasema mama,
vipi?
Wakawahi kumdaka mama kwa ajili asije akafanya ile tukio la namna hiyo. Kwa hiyo wakavuruku akasema walikuwa kwa watatu pale watoto wake.
Aliyefuata chakula hajarudi.
Bado hajarudi. Kwa hiyo sasa mama watoto wake kumnani na mama yake. Wakajitahidi wakamchukua mama akaenda kumfungia kwenye chumba cha nje cha kwao sasa. Mfungieni mama asije akaleta tukio.
Vurugu.
Na yule baba anakuwa ni mwanajeshi. Anatembeaga na cha moto nasikia. Mimi sinaelewa anachozungumza.
Sasa alivyokuja kuleta chakula, bi mdogo akaanza kumwelezea tukio ambalo lilitaka kutokea hapo ndani.
Hapo ndani
Sasa su akala su akafanya nini, wakamaliza pale, akaenda kumfungulia mke mkubwa. Unataka kufanyaje? Na siku nilitaka kumchoma mke wangu kisu. Kwa nini unataka kumchoma kisu? Kipigo kikaanza pale.
akapigwa yule mama.
Hairuhusiwi mtoto yoyote kusogea pale. Kwa hiyo yule mama alipigwa, akasema kumbe katika kupigwa akafungiwa, yani akatolewa nje akafungiwa. Kwa hiyo katika kumtoa nje, hakumtoa nje vile kamwacha, kulikuwa kuna shimo, haya mashimo unakuta tunatengeneza kama mashimo ya taka, lakini kwa tayari karibia linajaa. Kwa hiyo akamvutia akamdumbukiza kule.
Taka kujaa.
Kwa hiyo watoto walishikwa na huzuni na wameshapigwa marufuku, hakuna mtu kutoka nje kumfuatilia mama, abaki huyo na kafunga fungua kabaki nazo.
Hakuna mtu kutoka nje. Abaki yeye huyo huyo nazo.
Kwa yule mama kaka kwenye ile shimo anakuja kuamka labda ule usiku ule kupulizwa, akapata akili na ufahamu kwa ajili ya kumbe niko kwenye shimo. Kwa hiyo sasa nikao nimuuliza, nilisikia huzuni.
Ni mkubwa, mkubwa Irene.
Nilisikia huzuni sana, nikamwambia ulifanya kitu kwa sababu anaona ni yeye ndo tukio amelishuhudia yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe ndio.
Ni huzuni.
Nikamwambia ni faida gani ulikuwa unapata? Akaniambia kwanza, nikamwambia kwanza huyu baba kwa nini akupende mpaka hakikishe yani haogopi chochote, yani hata watoto wake hawaoni hata haya wala chochote kile. Akasema alikuwa anatumia. Nikagundua ehe, nikaanza kupata, yani nikamwambia inabidi unihadisie hizo, wewe ni binti, hizo dawa ulikuwa unatoa wapi?
Vizuri.
Kusema yeye ni mama, yeye amekulia kwa mama mdogo, mama yake alimwacha akiwa bado mtoto. Kwa hiyo mama mdogo ilikuwa ni heka heka hivi vitu vyote, na yeye mama mdogo alikuwa anaishi maisha namna ya kukamata wanaume wa watu. Kwa hiyo sasa wakimuona mtu huyu anaweza akatuweka mjini vizuri, kwamba hawamwachii, kwamba ni lazima watumie.
Okay. Yuko vizuri huyu baba huyu.
Kwa hiyo mimi niseme hivi, kwenye ndoa ni wewe mwenyewe mwanandoa ndio unayeharibu. Kwa sababu gani? Huyu baba angekuwa hajaenda kwa huyo binti, unajua yani amebisha hodi kwanza, ndipo sasa huyu akaona kumbe hapa nilikokaribishwa ninaweza nikala na kunywa vizuri, ili niweze kumdhibiti vizuri, natumia labda mkini ndio hizo nguvu za giza. Sasa huna Mungu, huombi, ufanye chochote kile, ilo agano unalofanyia kwa nini sikushikilie?
Zinakuvaa kweli kweli. Linakuvaa mazima.
Lakini pia huyo binti ambaye anang'ang'ana anafanya tabia za namna hiyo si kitu kizuri. Yani anavyotengeneza hiyo vita au hiyo silaha zitakuja kumrudia.
Ngoja nikwambie Irene.
Huyo dada mpaka leo hajawahi kufanikiwa kuwa na mtoto.
Huwezi, wanasema usimtendee mwenzako usilotaka kutendewa.
Alivyonipa hiyo story nikamwambia, huone kwamba ulijitengenezea laana?
Kubwa.
Huone kwamba yeye nimemkosea Mungu?
Je, maumivu ya yule mama unafikiri
Machozi yake yule mama nafikiri amedondoka bure. Ya sasa ni kitu gani?
mpaka mtu aende kuchukua kisu atake, kwa sababu umekuja ndani huoni hata aibu, huna hata uoga, huna hata nini, umeingizwa chumbani, mimi nimetolewa.
Haya sasa
Unajua, jiulize, je, ungekuwa ni wewe?
yanarudigi tena, yanarudi tena kwa maumivu na mzigo mkali. Sasa umefungwa kizazi. Sasa Mungu anaambia yani hapo ni adhabu ya Mungu ipo tu hapo.
Hapo sio tena
Yaani umefungwa kizazi. Wewe una hakika baba naye ataenda kutafuta mke mwingine anayetazaa atamuoa. Wewe hapo bado uko kwenye nafasi ya upendo. Hujarudia yale maumivu.
Wewe Irene acha.
Hii ni atakuwa tujifunze sana, yani sana.
Sana sana sana. Sana yani, lakini yote katika Mungu atusaidie mtumishi.
Amina.
Hebu nisomee Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 28. Ndoa inaweza kuwa na vitu vingi Irene, vimeinuka vingi. Sasa jinsi ya kutambua na kuvishughulikia inakuwa lalamiko au malalamiko. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 28.
28. Nasema lakini kama ukioa, lakini kama ukioa huna hatia, wala mwanamwali akiolewa hana hatia. Lakini watu kama hao watakuwa na dhiki katika mwili, nami nataka kuwazuilia kuyazuilia hayo.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndoa si mpango rahisi kama tunavyowaza. Ndio maana maandiko mengi yanatuelekeza kwa utaratibu, unyenyekevu na uelekevu.
Rudia tena hapo tena.
Ndoa si mpango rahisi kama tunavyowaza.
Hapo hapo sasa.
Mabinti sasa hivi wanawaza anachokiwaza mwenyewe ndipo anavyokitengeneza pale katika maisha yake, labda baadaye inakuwa ni athari. Niomba na binti ambaye yuko kwenye ndoa, lakini ndoa yao imekuwa ina mvurugano, wametengana, lakini binti ndo amekanyagia, hataki kurudi kwa mwanamume, yaani hataki kabisa kusikia habari ya mume wake. Mimi nikamwambia naomba nisaidie, uniambie, kwa sababu siku nikafanikiwa kuwaleta, yani wote wakawa pamoja.
Shida ni nini?
Nataka kila mmoja aniambie ni kitu gani ambacho kinamfanya kuwe hivi, kumetokea hivi nini.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni story ndefu. Yeye anachoniambia hampendi mume wake.
Binti huyo.
Yaani hampendi ndio maana hataki kurudi. Nikamwambia wewe, wakati yani kutokumpenda kuanzia ulivyokuwa naolewa au yani imetokea tu umemchukia tu hapa. Kwa maana hiyo kuanzia alipokuwa naolewa hakumpenda.
Sasa ilikuwaje?
Nilichokugundua ilikuwa kwamba alikuwa na mpenzi wake. Alikuwa anampenda, wanapendana. Huyu ambaye kitegemea kimuoa, kumbe alikuwa na binti mwingine. Akaoa yule binti mwingine, yeye akaachwa. Akasikia maumivu sana ya moyo. Ili amuonyeshe na mimi ni mzuri napendwa. Kwa hiyo yote atakayekuja mbele yangu na mimi nitakubaliana ili nifanye tu harusi. Kwa hiyo yeye lengo lake alikuwa afanye harusi. Yaani amuonyeshe kwamba na mimi nimeolewa.
Kwamba na mimi bwana ni mambo fulani.
Kwa hiyo ile posti nini kujigamba nimeolewa, Yesu uliniacha mpaka nimeshuka. Kumbe umeolewa na mwanamume ambaye ulikuwa bado.
Moyo wako haujamuelekea.
Kwa hiyo sasa ina maana kwamba ndio ilikuja kutokea namna hiyo.
Irene, shida inakuja. Ndio maana tunasema tuwafundishe watoto wetu.
Kwamba ndoa sio kitu cha mchezo mchezo, sio kitu cha kujaribu.
Yeah. Neno la Mungu amekuacha ndio. Tulia, Bwana ana watu wengi. Bwana ana watu wengi.
Kaa tulia, sio unaolewa kwa maumivu.
Ukisoma Isaya 34:16 inaandikwa moja zuri sana. Ukipata nafasi ilisome. 34:16 kama sikosei. Inaandikwa zuri sana. Sasa nitafutieni. Yaani Bwana ana watu wengi. Kwa hiyo usifike mahali ukataka kutengeneza mazingira yako wewe eti umuonyeshe sijui kwenye mitandao, itakusaidia nini? Alafu mwisho wa siku ndoa umeibreak, itakusaidia nini?
Mwenzio anaendelea na ndoa yake. Wewe huko bado unateseka na moyo.
Ni upuuzi. Kwa hiyo tufundishe watoto kulijua neno la Mungu. Wakilijua neno la Mungu, hata akikutana na changamoto kama hiyo, anaendelea kumwambia Mungu, mimi bado nakutazama wewe. Hata katikati ya haya magumu bado utakuwa Bwana kwangu.
Kabisa.
Amekuja mume hajaja, utakuwa Mungu kwangu. Kwa hiyo tuwafundishe watoto, lakini leo watoto hawana neno. Anakutana na jambo kama hilo, anaenda kutafuta mtu, bwana twende, kanitolee mahali, tena anampa na hela. Kanitolee mahali nyumbani, mimi ninachotaka ni harusi kubwa, nikiposti, nikifanya nini ya maisha. Sasa ni maisha haya?
Au unachotaka tu nivalishe pete.
No, sio kitu kizuri.
Ni posti.
Lazima tuwafundishe watoto kuishi maisha ya uchaji, maisha ya kumwelekea Mungu, maisha ya kujua maelekezo na maagizo ya Mungu kwenye maisha yetu.
Au maisha mtandaoni kujiposti, kujinadi, si.
Alafu inakusaidia nini ukishajiposti? What the next? Inakusaidia nini? Mungu atusaidie.
Hamna kitu kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Irene, hapa tumesema njia za kusuluhisha malalamiko yanayotokea kwa wanandoa au kwenye ndoa. Lalamiko la kwanza au malalamiko jinsi yanavyokuwa. Unasikia mwanandoa mmoja anasema, mimi na mwenzi wa ndoa tumeanza kutengana polepole. Mimi na mwenzi wangu wa ndoa tumeanza kutengana polepole. Neno linatua.
Tayari hapo kesha akiri na yeye amekubaliana na hiyo. Ndio maana anasema anaanza
Ehe, yani kuna kitu anakiona, kwa hiyo anatengeneza hali fulani, tumeanza kutengana polepole. Kwa namna fulani wewe unapata picha gani mtu anavyoanza tumeanza kutengana polepole?
amekubaliana nacho. Kwa sababu wewe unakubali kwamba tumeanza kutengana.
Ohe.
Ina maana hata wewe mwenyewe uko tayari kutengana.
Ina maana kuna kitu. Ya.
Kwa sababu ungekuwa hauko tayari kutengana, rudi. Fanya nini? Rekebisha pale.
Nikwambie neno.
Ama patengeneze.
Nikwambie kitu.
Ndio.
Kulikuwa na ndoa fulani, wanandoa wako very smart, vizuri, Irene huwezi kuamini. Baba ni mtumishi wa Mungu madhabahuni na mama ni mtumishi wa Mungu madhabahuni. Kukatokea misunderstanding, wakajikuta hawako sawa. Lakini wakaenda, ndo usikie, wakaenda kwa kiongozi wa kanisa.
Itakuwa kuna sababu ambayo ipo imeingiza hapo kwa
Wakamweleza, baba, tumekuja kuna 1 2 3 haijakaa vizuri. Hii jambo limeanza lini? Akasema, baba, tuna miaka kama 4. Akasema, sasa mna miaka kama 4 ndo unalileta.
Limekaa limezaa mabaya ndo nalibeba.
Lilipoanza
Yaani sababu umebeba umeweka mzizi lakini yale matawi yake mpaka uje yatengeneze saa ngapi?
anasema miaka 4 leo, lilipoanza ulikuwa wapi? Ndo kitu kama hiki. Unaona? Anaanza kuona kuna mpasuko unakuja, kuna kitu kinafanyaje? Unaona? Kumbe pale pale anapoliona sasa, njoo.
Baba, kuna kitu nakiona hakijakaa sawa. Lugha zetu hizi tukiongea naona hatuneni yanayoenda pamoja. Kauli zetu hizi tukiziongea, mitazamo yetu, Baba kuna nini? Pale pale mnatengeneza na ili lalamiko linafanya nini, linakuwa alipo. Lakini
Lakini ukiangalia hapo kutengana mpaka waje wakae waanze kuvurugana, yupo mwanadamu ambaye ametumia nguvu zake kwenda kuingiza sumu kwenye wale wanandoa.
Yeah.
Wenyewe wanaanza kufanya nini?
Yeah.
Kwa mfano tulipata kesi moja hapa ya wanandoa, na wewe ni shuhuda, tulifanya huduma si muda mrefu. Lakini ukiangalia hii, yani wanandoa kutengana kulianzia kwenye habari ya uchumi. Wana duka lao, wameajiri binti. Yule binti ni kama manager kusimamia hizo mali zao.
Mazo mali zao.
Lakini ukiangalia huyu mama alikuwa na yeye na duka lake ambalo analisimamia tofauti na huyu vingine. Sasa huyu kwa sababu umeitwa wewe manager, unaingia kumwingilia hadi mama sasa yani mama wa huyo baba ambaye amekuajiri.
Yeah.
Lakini unafikiri aliingiaje pale? Yaani kama ulimsikiliza mama vizuri, ina maana yule binti katika kusimamia biashara isimamia, ina maana aliingia hadi kwenye ndoa yao, kwa sababu ananiambia yani na kama inamshtakia sasa amemchukua mama kama vile ndo mfanyakazi au kama vile yani ni na yeye ni mwajiriwa, kwa sababu anakwambia anaweza kumchongea baba, mama leo alichukua hela kadhaa, mama leo alichelewa kufungua duka, mama leo aliwahi kufunga duka, mama leo alikuja alikuwa anaonekana kama vile alikuwa na mtu, lakini mtu huyo ikaonekana kama vile walikuwa wanafanya ushirikina fulani hivi. Mama leo kwa hiyo mama leo, mama leo, yani hivyo mishtaka vyote vinaendelea kumjenga yule baba kidogo kidogo mpaka kisha ile ndoa kaipasua.
Jikuta ndoa ime na ndio maana
Baba hatua ya kwanza alikuwa yule mama, usifike dukani
kamblock
nisikuone,
ni kuna si miezi imepita nilikwambia kuna somo, naomba Mungu atupe neema tuliweke mezani kwamba mko wangapi kwenye ndoa yako, vitu kama hivi, hicho unachokiongea.
Vitu kama hivi. Sasa anajikuta yule binti amemiliki ile familia, akajiona sasa yeye ndi kama vile ni mwanamke wa huyo baba tena, kwa sababu sasa gari ya yule mama amepewa binti ambaye ni meneja.
Yeye ndo anaye ambaye ni manager, mama umeachwa nyumbani.
Mahesabu yote ile hela, yani anajua binti. Sasa unaweza kufikiria pale vipi tena? Sasa kama anaweza kumiliki gari la huyo mke wako, anaweza kumiliki wafanyakazi wote, ameweza kumiliki mke wako mpaka kuhakikisha amekaa ndani na asitoke, asije tena kwenye biashara zako.
Ila mimi Irene nahisi hapo akili ya mtu inakuwa imefyatuliwa.
Kwenye eneo la
Huwezi ukawa na akili timamu ukafanya kitu cha hivyo.
ndio hivyo sasa, kama unakuwa kwambia tunampulizia, yaani kama baba hujasimama kwenye nafasi ya kumuomba Mungu, huyu ina maana binti amekaa tafakari, anaona hapa kuna njia ya kuendelea kumiliki hapa, kula pesa zake na kumiliki huyu baba.
Akili ya mtu inakuwa imefyatuliwa.
Sasa ili nimiliki vizuri, huyu mama akae pembeni.
Lakini usimtendee mwenzako usilotaka kesho na kesho kutwa. Ndio maana Irene, mimi ili neno nitaliongea siku zote za maisha. Ubaya huwa sio mzuri. Huyo dada asifikiri atakaa salama milele.
Kitampata.
Itamrudia.
Kitamrudia.
Itamrudia. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo kwa kweli amina.
Hebu nisomee Wafilipi 1:10.
Wafilipi 1:10. Wafilipi 1:10. Neno la Mungu linasema, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpate kuyakubali yaliyo mema. Ndoa yako ni moja kati ya mambo muhimu sana katika maisha yako.
Kabisa.
Unapoona haijakaa sawa, hebu jaribu kutafuta tatizo liko wapi.
Turudi tena kwenye mambo ya rohoni. Kama ulivyosema kwamba tujitafute, yani mwanandoa wewe jitafute. Umejitafuta au mwanandoa umejiona kwamba mimi niko rohoni, yani nasimamia ndoa yangu kwa njia ya rohoni. Kwa sababu yote yanayotokea katika hali ya mwili yanaanzia rohoni.
Ndio.
Kwa mfano huyu binti ambaye alikuwa amekuja kamiliki maduka, anamiliki mpaka gari ya huyu mama, wewe umekaa pembeni. Baba anamsikiliza tu huyu binti. Unaweza kufikiria hichi kitu kimeanzia tu mwilini.
Hapana.
Unaweza kufikiria kwamba hujapewa taarifa.
Umepewa.
Lakini unataka kufanya nini?
Tuna tabia ya sijui kudharau, si kupuuza. Unajua Irene, Kuna vitu tuko navyo, mambo ya kimungu hatuyapi nafasi. Kuna Mungu huwa anasema na mwanadamu.
Kabisa.
Mungu anasema na sisi Irene sana, lakini sisi wanadamu leo vitu vya kimungu hatuvipi nafasi. Lakini nenda kwa mtu atakayekueleza utakuja umeyabeba hivi,
Unasema ni kweli eh? Anakutengenezea kitu ambacho yani hata huna uwezo kukibeba. Lakini ukirudi kwa Mungu wako lo hai, naamini kuna jambo atakwambia. Yani atakupa, yani ana kitu kidogo tu atakwambia.
anakwambia
Na kikwambia ukikifanyia kazi.
unatoboa, unatoka.
Kwa Mungu atusaidie. Tufanye nini hapo?
Turudi kumwelewa Mungu. Tumpe Mungu nafasi kwenye maisha yetu. Tumpe Mungu nini? Nafasi kwenye maisha yetu.
Nafasi.
Tusipompa Mungu nafasi, tutalia asubuhi, mchana, jioni.
Na shetani yuko amejiinua sana kwenye ndoa.
Ndo anatutafuta masaa 24.
Inahitaji neema. Kwa hiyo sasa wanandoa wote turudi chini, tutafute neno la Mungu. Turudi chini tutafute nguvu ya Mungu. Turudi chini tumwambie Mungu akupe nguvu ya kuanzia rohoni kwanza.
Alafu
Ukipata nguvu ya kuanzia rohoni, mwilini unasimama.
unashinda.
Lakini kama huna nguvu, utashika sema, oh, mimi siwezi. Oh, mimi nakaa pembeni. Kwani yeye ni mwanaume peke yake? Yeye imepanda imeshuka. Si hivyo. Natakiwa uwe na ujasiri. Ni kama vile unavyoona hasa nyoka huyu hapa. Nyoka huyu usipokuwa na ujasiri wa kumpiga kumuua, hutamuua.
Hutamuua.
Na lazima pia uwe na nini? Na fimbo. Huwezi kumuua nyoka eti kwa mkono hivi.
Yeah. Kwa mguu unaenda kumkanyaga kwa mguu kwanza utamkanyaga.
Huwezi. Kwa hiyo ni lazima uwe na fimbo, unajua hii fimbo hii nikimshika huyu nyoka ni lazima nimuue.
Nikifanya nimemaliza.
Ndipo ilivyo. Atakuwa tu wa serious. Yaani ndoa yako nataka uilinde kwa nguvu ya rohoni sana na uwe makini mno. Yaani kabisa. Mimi ndo maana napendaga hata watumishi, kuna watumishi ambao wanakuta madhabahuni anakuwa yuko na mke wake madhabahuni. Mke wewe umeambiwa ni mlinzi. Kwa hiyo kumbe yani wewe loko, yani yule ambaye yuko madhabahuni sio kafikiria amekaa tu hivi kapita.
We yuko kazini, yuko kazini.
Katika ulimwengu anamlinda mume wake.
Nilikuwa kanisa moja, alikuja Marekani mmoja kuhubiri pale. Niliona picha moja na niliipenda. Yule binti baba amefika, yani hawana nini wala nini, amefika tu tayari yule binti alishafika kwenye kiti, amekaa anaomba. Baba tayari kashaanza kuhubiri, anaomba. Irene, niliangalia nikasema, oh haleluya, asante Mungu.
Anamlinda kabisa.
Anaelewa nafasi yake.
Sasa na sisi wanawake leo hii natakiwa tujielewe, tukae kwenye nafasi zetu.
Huo ndo mtihani mkubwa na ndo kelele za kila siku.
Kaa kwenye nafasi kutafuta uso wa Mungu kila siku. Mkamate baba, mlete hapa kwenye madhabahu ya Yesu. Mkamate rohoni, mwilini, sio mkamate nani
Shati, kamate suruali kibindo. Kamate roho, mwambie Mungu ingilia kati.
katika ulimwengu wa roho. Alafu kumbuke hivi hivi ndoa zetu watu wanakumbuka kutoa sadaka.
Saa ngapi?
Yaani Mungu nakushukuru ndani ya mwezi mzima, yaani tujagombana na baba ndani ya miezi miwili, ndani ya mwaka mzima. Yaani Bwana Yesu nakushukuru. Nimekuja mbele zako na sadaka na kukushukuru wewe Mungu. Yes, yani
Endelea kuilinda ndoa yangu kama ulivyotulinda mwaka jana, mwaka huu tukuone baba nini nini na sadaka yako huko umeshainenea, umeisogeza madhabahu, unamwambia Mungu hatufanye Irene, muda hatuna. Hatuna.
wanavyo pia unaweza kujikuta pia unatoa sadaka na mazao kutoa sadaka. Wewe madhabahu ni achilia sadaka ni sahihi.
Hatuna muda.
Unaweza kujikuta kwa mtu anaachilia sadaka, yani yeye mwingine nilimuulizaga, wewe zaka, Mungu anasema wewe utoe zaka. Zaka yako unatoa wapi? Anakuambia, ameniambiaje? Anaambia yeye ana tabia ya zaka yake anaichange na mfukoni. Kwa hiyo anapita barabarani mtu
Ishi hapo, ishi hapo.
nilisema huyo kiboko.
Ishi hapo, Irene, usitaki kucheka.
Nikamwambia wale waomba omba barabarani anawapa zaka.
Kweli. Ulilisoma wapi hilo andiko?
Nikasema hii si mchezo. Nikamwambia bamiza Roho Mtakatifu. Sasa watazamaji, pia kuna ile tabia ya kutokumuuliza Mungu juu ya sadaka yako. Muulize Mungu, Bwana Yesu, ninakushukuru. Lakini Bwana Yesu, wewe Mungu leo hai, unapokea sadaka hii kupitia watumishi wako.
Hii sadaka
Ni mtumishi yupi ambaye amependezwa wewe nipeleke?
ni nani? Wapi niipeleke? Wapi niipeleke?
Anakuambia, anaweza kukuletea picha ya mtoto yatima, kumbe
Bwana anakwambia ya mama mjane.
anaweza kukuletea picha ya mtumishi. Inaweza hata si mchungaji wako. Inaweza kuwa ni mchungaji mwingine nje tena ya mkoa kabisa, ukatoa labda jina.
Wa mbali. Naituma.
Yaani hatuna umakini katika eneo lile kabisa, mimi nasema.
Utulivu wa Irene hatuna, utulivu wa hatuna.
Lakini ukisoma katika Kumbukumbu la Torati, nimegusia sadaka, nataka mtazamaji pia, yamkini kuna mahali na si kwa nini leo nimeligusia hili, lakini yamkini kuna mtu anapona.
Yeah.
Na Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda mbalimbali katika chumba cha siri. Kuna watu pia wanafuatilia, wanajifunza sana sana, lakini unaweza kufikiri ni kawaida, kumbe unaweza kufikiri ni kitu ambacho kidogo, au unaweza kufikiri hakina muhimu sana, au mimi nakielewa, kumbe huyu mwenzangu hajawahi kukisikia. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari miwili tutasoma mstari wa 6 na wa 7, alafu nitavuka nitaenda mstari wa 26.
Kumbukumbu 10.
12 sura ya 12 mstari wa 6 na wa 7. Alafu nitavuka nitasoma 26. Nataka mtazamaji aelewe aina za sadaka hapo. Hasa sisi wanawake tunakuwa na ubishi, tuna ubishi sana katika eneo lile. Mungu anasema hivi, anasema pelekeni huko sadaka zenu na za kuteketezwa na narudia. Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka yenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na
Kondoo.
ya kondoo. Mstari wa 7, na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, nyinyi na wana nyumbani mwenu, aliyekubarikia Bwana Mungu wako.
Yeah. Kwa nyumbani mwenu.
Sasa hizi aina za sadaka hizi, aina za sadaka hizi watu wengi hawazijui.
Mm. Mm.
Kwa mfano ni sadaka kuteketezwa, watu wengi sasa hivi hawajui sadaka kuteketezwa ni sadaka ya namna gani.
Mm. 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 Mm.
Yaani ni vitu namna. Mtazamaji, kama una swali utauliza hapa. Kama umeshindwa kuelewa aina za sadaka hiyo, unatamani kuelewa, ni heri ukaelewa.
Mm.
Lakini Mungu ametuambia pia katika mstari wa 26, amesema hivi:
Mm.
ila vitu vyako vitakatifu ulivyo navyo na nadhiri zako uvitwae ukaende mahali atakapochagua Bwana.
Bwana.
Kumbe kuna haja ya kupiga magoti kumuuliza Mungu.
Kumuuliza Mungu.
Mshukuru Mungu juu ya sadaka, alafu muulize Mungu, sadaka yangu hii,
Napeleka wapi?
sadaka yangu hii. Unajua kuna sadaka ambazo ni, yani ni, sio nisemeje?
Madhabahu ipi?
Kuna sadaka aina nyingi kama tulivyotajiwa mahali hapa. Lakini kama hivi 10% unaweza ukatoa 10% usiombe wala usimuulize Mungu kweli.
Mm. Sio rahisi.
Mwambie Mungu kweli. Yaani mwambie kwamba hii nimepata kwa ajili ya 1, 2, 3, kwa ajili ya kazi yangu 1, 2, 3. Lakini isiwe chafu kama Mungu alivyosema, asema tupeleke vitakatifu. So aibe alafu apeleke zaka.
Mm.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm. Bwana asifiwe.
Amina.
Asante.
Amina.
Asante sana jamani, tunaendelea ku
Yes, tuko nje ya muda kidogo. Somo hili ni litakuwa refu sana.
Tufanyeje sasa? Tufanyeje?
Na ndo ni la kwanza leo, si ndio?
Mm.
Kichwa cha somo kinasemaje? Kumza mtazamaji.
Njia za kusuluhisha malalamiko yanayotokea kwenye ndoa.
Malalamiko ni mengi sana. Kwa hiyo hapa sasa tutafukua kweli kweli mpaka tuhakikishe kwamba tumekaa vizuri, malalamiko yetu tusiyapeleke kwa mwanadamu.
Mm. Mm. Mm.
Malalamiko yetu tusiyapeleke kwenye sheria.
Mm.
So unaenda kumtafuta mwanasheria kwa ajili ya kusaidia malalamiko. Yaani ni wewe na Mungu wako lo hai unaweza kutengeneza na maandiko ambayo tumepewa.
Mm. Na maandiko ambayo tumepewa hapa. Mm, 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 mm.
Yaani soma, mweleze Mungu ukweli kabla hujaenda kwa huyo mwanasheria.
Mm.
Yaani kuna vitu vingi.
Mm.
Hapo jiulize, huyu mwanasheria, huyu polisi, huyu, yaani ndoa ngapi zimeenda kwao? Ndoa nyingi.
Mm.
Afu hesabu zilopona kwenye hilo eneo la, yani kwenda kushtaki tu polisi, ziko ngapi zimepona?
Ngapi? Mm. Mm.
Nyingi zimevunjika ama nyingi zimepona? Kwa hiyo maswali yatakuwa tujiulize sisi wanandoa.
Mm.
Kwa hiyo sehemu sahihi kuenda kushtaki ndoa yako ni wapi?
Mm. Mm.
Ni kwa Mungu alo hai.
Mm.
Piga goti, mweleze Mungu, kwa sababu wakati unafunga ndoa Mungu alikuwa anajua.
Mm. Yeah.
Yaani Mungu alikuwa anafahamu.
Na alikuwepo.
Amina.
Mm.
Natamani tuishie hapo kutokana na muda. Au nimeukatiza sana?
Hapana.
Una amani? Muda umetuacha.
Vizuri sana.
Natamani tuingie kwenye ndoa, kwenye maombi kwa ajili ya wanandoa.
Mm. Mm.
Atutengeneze Mungu huyo.
Mm.
Roho Mtakatifu atusaidie.
Mm.
Kwa sababu malalamiko yanakuwa mengi.
Mm. Labda nimalizie tu hapa ili lalamiko la kwanza la kwamba mimi na mwenzi wangu wa ndoa tumeanza kutengana polepole, na ukatusomea andiko toka Wafilipi 1:10 ukatuambia namna ambavyo tunatakiwa tuenende.
Tuvunje hizo roho za malalamiko. Na nikataa hizo roho.
Lakini pia kuna mambo ambayo Irene tukiangalia yanaweza yakawa Si salama. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa na kazi nyingi ikakusahaulisha ndoa. Ni vitu vya kuangalia. Tukiviangalia, yani uvioni kama vina shida, lakini kumbe ni shida.
Shida.
Sasa Mungu atupe
Kwa hiyo tutakuwa tupunguze heka heka hapa yani kwenye ndoa
ya tupunguze,
tuangalie ndoa kwa kweli. Kuwa bize uje usiku, lakini iangalie ndoa
yani ujue, kwa sababu nayo ni jambo muhimu.
kabisa.
Nayo ni jambo, ina maana kama umeiweka pembeni basi umeshika mengine, ina maana yenyewe umeshaidampo, si ndio? Haya mengine sio umeyapa nafasi. Pako sawa hapo.
Kuko sawa.
Kwa hiyo Mungu atusaidie mtumishi.
Kwa maana hiyo natuambia kuna vingine lazima vipunguzwe.
Yes.
Amina. Twende mbele za Mungu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako Bwana Yesu. Mimi nakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Umeendelea Yesu Kristo kusema nasi kwenye eneo la ndoa. Ni kweli Mungu hatujakamilika mbele zako. Natubu nikiomba rehema kwa ajili ya wanandoa wote. Natubu nikiomba rehema kwa ajili ya wanandoa wa kike, wanandoa wa mwanaume. Natubu nikiomba rehema kwa ajili ya maisha haya Yesu Kristo ambayo tunaishi. Yesu, tunatubu kwa sababu yamkini Mungu ndoa hizi tunaona ni kitu cha kawaida sana. Yamkini hatujasimama katika nafasi zetu katika eneo la ndoa. Uturehemu Bwana, utusamehe, ututakase, utuoshe kwa damu yako takatifu. Tuko tayari Yesu, useme nasi. Tuko tayari Bwana. Sema na wanandoa, sema na ndoa zetu. Mungu wa mbinguni, kama unavyojua dunia nzima Yesu Kristo wapo wanandoa, dunia nzima zipo ndoa. Bwana Yesu simama, kasema na kila mmoja moja, kasema na kila mmoja moja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaachilia damu yako yenye mamlaka, damu yako takatifu Yesu Kristo ikafuta kabisa makosa yote yaliyoingia kwenye ndoa ambayo yameumiza ndoa, yameleta mpasuko, yameleta mfarakano, yameleta mauti. Bwana Yesu simama, maana wewe ni mtetezi siku zote katika maisha yetu. Mizigo yetu Yesu Kristo ambayo ilikuwa ndani ya ndoa tumeleta kwako, kama ulivyotuahidi katika Mathayo 11:28 umesema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Ndoa Yesu tunazileta mikononi, mizigo yote iliyoko kwenye ndoa tunaleta mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yesu asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Kuna huyu amebaki tu kwenye malalamiko, analalamika mchana kutwa, analalamika kila mahali, analalamika kila kikutana na mwenzake, analalamika tu. Bwana Yesu, hebu msaidie malalamiko hayo, aje kwako, apige magoti, akueleze we Yesu ndoa yake iweze kupona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa hiyo roho ya hasira iliyoingia ndani yake inayosababisha mauti kwenye ndoa, inayosababisha maumivu kwenye ndoa, inayosababisha mafarakano. Yesu, huyu mwanamke ameumizwa sana sana, ameumizwa, ana mzigo mkali ndani ya moyo. Msaidie, peke yake hawezi, peke yake hawezi. Yesu msaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Msaidie baba huyu, ameumizwa sana, ameshindwa kuzungumza. Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Hana hata mtu ambaye Yesu Kristo anaweza kumshuhudia ili akapona, ila Yesu wewe ndio unaweza kumponya moyo wake, unaweza kumrudisha kwenye nafasi yake tena ya ndoa, unaweza kumtengeneza moyo wake kwa upya. Asante Bwana Yesu kwa sababu uko mahali hapa Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna huyo Mungu wa rehema alishuhudia tukio juu ya mume wake, amemchukia kutoka moyoni, anashindwa kurudisha upendo, anajikaza lakini hawezi. Yesu, ninakusihi, ninakuomba sana ukapate Mungu kumtengeneza mwanamke moyo wake tena, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa roho ya malalamiko kwenye mioyo yetu, tunakataa roho ya malalamiko kwenye mdomo wetu, tunakataa malalamiko, tunakataa katika jina la Yesu, tunakataa hizo roho zote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yesu, tutie nguvu, tupe uweza, tupe mamlaka, tupe ujasiri kwa upya, tupe kujiamini kwa upya, tupe upendo kwa upya Bwana. Tupo tayari Yesu Kristo, Mungu useme nasi pia Bwana, tusemeshe nyakati zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa sababu uko mahali hapa Bwana, umesikia maombi haya. Ninachoamini Mungu unafanya sawa sawa tuombavyo. Ni Yesu Kristo ukawe pia na huyo mwanandoa akawe tayari kusikia neno lako, akawe tayari kupona moyo wake, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini, hakika huko mahali hapa umesikia maombi haya. Amen.
Amen. Barikiwe.
Amina. Bariki.
Barikiwe sana. Bwana asifiwe tena.
Amina Bwana.
Barikiwe mtumishi kwa maombi mazuri. Tunaamini ndoa zinaenda kuwa salama, zinaenda kupona.
Amen. Amina.
Nikuombe mtazamaji uendelee kuwa pamoja nasi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Chumba cha siri kinazidi kupamba moto kila uchao, kinazidi, yani kinafukunyua mambo mengi mengi mengi.
Ya kabisa. Usipitwe.
Usipange Kuwa mbali na chumba cha siri.
Kabisa. Lakini yamkini ameumizwa tena, anatamani awe karibu na sisi.
Mm.
Kuna jambo anaamini Mungu anaweza kumpa kupitia sisi. Asione aibu kabisa, kwa sababu nilichogundua kwenye ndoa, vita kwenye ndoa huwa haichagui umri.
Ya, yani inatembea iwe ndoa changa, iwe ndoa ya kati, iwe ndoa nzee, yani kote kote inavuruga.
Kwa sababu kuna mahali hata mimi mwenyewe na huwa napata tabu. Yaani mashtaka yanapokuja ya ndoa, ukimwangalia huyu unaweza kumuita mama na huyu unaweza kumuita baba, lakini kitu ambacho wanakuja kushtakia kinahitaji neema kweli kweli na ujasiri na nguvu, yaani Mungu akupe, kwa sababu ukisema nawaonea aibu hawatakuona.
Najiuliza, Huwezi kuja, lazima uvae ujasiri.
Kwa hiyo kwa kweli na yeye asione aibu kushtakia ndoa yake mbele za Mungu.
Na mpaka kaja kwako kwa sababu labda kaambiwa nenda sehemu fulani, akifika akakukuta na ukajikuta anaanza kujifunua, muombe Mungu akupe hekima ya kuendelea kumbeba na kuyaelewa anayokuambia, kwa sababu atakuta ni binti mdogo. Mwingine anaweza akafika mahali ukaona nafsi inasinyaa, lakini mwingine, mama mimi nimekuja tena, anakuita mpaka mama, mama mimi nimekuja, kuna moja mbili. Yani hapo Mungu atakutumia kwa namna kubwa, huyo mama ataondoka na amani zote.
Kabisa.
Ataondoka na amani zote.
Amina. Tunamshukuru Mungu, ni Mungu wetu, ni Mungu mwenye nguvu, anajua kusikia maombi, anajua najibu maombi yetu. Karibu. Ulikuwa umeshamwaga mtazamaji? Okay, sawa. Tunakushukuru sana mtazamaji, Mungu akubariki sana.
Lakini umependeza leo.
Asisahau, eh?
Umependeza.
Una vituko?
Sema asante.
Sasa wewe hapo unaanza sana kunichekesha mpaka mtazamaji anaona mama mbona anacheka sana.
Cheka bwana, kuna watu wako hospitali.
Amina. Wanasema kucheka pia ni dawa.
We ambaye Bwana amekupa ni dawa.
Amina. Amina, Mungu akubariki sana mtazamaji.
Amen.
Amen.
Amen.